Ya kama kawaida ya Tiki TV unabofya subscribe pale ujipigie tiki yako, lakini pia tunakuwa hatukukoseshi kile ambacho unastahili kukipata on time na mengine mengi. Tupo maeneo haya ya Mlimani City Century Cinemax katika uzinduzi wa filamu mpya kabisa toka kwake Gabo Zigamba Red Carpet. Kutakuwa na wasanii kibao, kuna wasanii wengi pia ambao watahusika, exclusive kali, interview kali utazipata. Endelea kubaki hapo hapo. Naitwa Kelvin Shayo, tuendelee kuiangalia Tiki TV.
Unajua sisi tumeagiza costume. Costume zimeagizwa China pamoja na Marekani pia. Umeelewa vizuri. Sisemi haya kwa ajili ya kujibabadua, isipokuwa kwa ajili ya kwenda sambamba na teknolojia. Watu walikuwa wanatamani vitu ambavyo vinakwenda na teknolojia yao, hawavioni. Kwa hiyo tukaona tu riziki tufanye hivyo. Tukawa tunahakikisha kama umetoka kuangalia movie, kama umeiangalia vizuri, tunahakikisha kila sini inafanana na mtazamo wa sini yenyewe. Kwa hiyo kwa kadri tulivyojitahidi hivyo ndivyo tumejitahidi. Lakini maoni ya watu tutaendelea kujitahidi tena, kwa sababu sawa na mbuyu tu wa kwanza kama mchicha, hata industry ya Bollywood pia haikuanza ghafla tu. Kama ukiangalia sinema ya Wabas leo ukaja ukaiangalia B13 haifanani. Kwa hiyo taratibu tutafika ya. Yes. Kwa haraka haraka huwezi ukasema gharama, kwa maana unawezekana watu wakutafsiri kwa sura mbili. Ukitaja gharama inawezekana ukawa kama unajisifu au unajikweza. Ukitaja gharama pia inawezekana ukawa unawatisha watu ambao wanabahatisha au wanathubutu kufanya kitu. Lakini ukiitizama sinema ina nchi tatu. Tanzania ina mikoa isiyopungua mitatu. Unaona kabisa wazi kwamba gharama kubwa imefanyaje? Imetumika. Kwa hiyo hakuna budi watu waridhike na sauti ya kunyamaza, lakini gharama imetumika. Sini ambazo sio moja, sini nyingi ambazo zilikuwa zinatoa sana changamoto kutokana na maeneo ambayo tulikuwa na shoot. Mafia tulikuwa na shoot kwenye magofu ya kale. Kwa hiyo kuna vitu vya kutisha tukawa tunapambana navyo. Lakini pia sini ya mwisho ya Hashid wakati yuko juu ya daraja anaanguka chini ya maji, ni parefu. Ndugu zake wakawa wanalia, wanaona kama ndio wanakufa, kwa sababu maji ambayo kama yana mistimu minane, yani mistimu 8 kushuka chini. Lakini mimi ndio nilikuwa stunt wake. Alivyo dive na mimi nikamfuata kwenda kumuokoa, nikamuokoa salama. Sini ilikuwa ngumu sana, haisimuliki, lakini ukiikumbuka inaumiza. Sorry. Kimataifa si mchezo. Soma Sahara. Kunahitaji hatua, process. Movie sio kitu kidogo, movie ni kitu kikubwa. Tuko kwenye kujitahidi, tuko kwenye jitihada za kuamua tufikie hatua. Kwa hizi ni jitihada ambazo kuna uwezekano zikawa ni hatua, haijalishi ndogo au kubwa, lakini mandhari zinakwenda kwenye safari nzuri ya kuonesha sarafu ya upendo. Wacha tuende nayo, tuungwe mkono tuweze kufika salama, na maswali yawe mazuri pia. Au unasemaje brother?